Nafikiri kitu kikubwa ni utulivu. Tumefanya finishing training ya mwisho na tumeelekeza kwenye kuscore, lakini nafikiri bado wachezaji wangu wanakosa utulivu. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba najipanga kwenye mechi yangu ya Prison, kwa sababu nafikiri kutakuwa kuna haja tena ya kujaribu kuswitch, kubadilisha baadhi ya watu na kujaribu kuingiza watu wengine, kwa sababu nimecheza mechi 4, nafungwa mechi 3 goli moja moja, lakini nashindwa kupata goli. Yaani goli nashindwa kupata na nafasi tunatengeneza. Sio kama tunacheza vibaya, tunacheza vizuri, tuna create nafasi, wachezaji wana fight, wanapigana, lakini nafasi hawazitumii vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi nafikiri ni kufanya maboresho kidogo au makubwa yakiwepo katika kubadilisha watu ili tutengeneze nafasi zaidi, lakini pia na ufungaji tujaribu kufanyia kazi zaidi kwenye ufungaji. Lakini pia kwenye idara ya ulinzi tumejaribu kuboresha, na umeona mistake ambayo imetokea, hiyo ni moja ambayo wenzetu wameitumia. Kwa hiyo hata defensive bado haiko vizuri kwenye marking wakati mwingine, kwa hiyo navyo vinahitaji marekebisho ya zaidi ya ziada. Pressure kwenye mpira daima siku zote ipo na vitu hivi haviepukiki kwa mwalimu, lakini mimi kama coach nasimama kwenye taaluma yangu na kuangalia timu yangu iko vipi, inachezaje, timu inacheza, timu yangu inacheza kiufundi, na mmeona mechi karibu tatu, lakini tatizo kubwa linakuja kwenye striking force. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la striking force nitalifanyia kazi. Hiyo pressure ipo kwenye mpira, kwa hiyo siwezi kusema eti nisifanye kazi kwa sababu kuna pressure, hapana. Mimi nafanya kazi na ninasikiliza waajiri wangu.
Jua kwa kweli mechi kama hizi mtu kusema kama ulikuwa na plani fulani itakuwa ni uongo. Kwa kweli mechi kama hizi ambayo opponent mwenyewe hakuruhusu kwa kusema ucheze kile ambacho unacheza. Utasema nilikuwa na plani fulani fulani, isipokuwa ni spirit ya timu ndio tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo nafikiri na mipira mingi wewe wenyewe sisi tulikuwa tunacheza mipira ya kwenu. Ndio pale hakuruhusu kucheza. Iko aggressive sana. Kwa hiyo inabidi uingie mwile style ambaye yeye anahitaji iko nyumbani. Na nafikiri cha muhimu ni spirit ya wachezaji ambayo waliingia ndani. Juu tulikuwa tunafia oga, tulikuwa ndani ya sisi wenyewe kwanza. Juu kile ambayo watu walikuwa wanatarajia tutafanya mpaka sasa tulikuwa tujakifanya. Unaona mechi mbili tulikuwa tunapoteza. Ilibidi turudishe tena uaminifu, ile self confidence ya timu ili tupate kisia kuendelesha mzuri, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi pointi. Nafikiri itakuwa ufunguo ya kufungua vingine vizuri vya mbele. Kwa sasa siwezi kuongea kama uzoefu ulikuwa ni nafikiri ni mistake tu kidogo, labda watu walijipanga vibaya, wanafikiri offside mimi sio, lakini kwa kweli sasa kama kuna uzoefu fulani ilikuwa juu. Unaona timu walijitahidi kucheza style yao jinsi wanavyocheza, na kweli kila wachezaji umeona kisi ndani, kila mtu walijipana kweli kwa kujipana, kwa kuhitaji matokeo. Ndio hivyo, mwisho wa siku watu wawili wakicheza lazima mmoja apatikane mshindaji mmoja, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona ushindi ulikuwa ngambo yetu. Nafikiri nilizungumzia kama sisi ilikuwa ni changamoto kubwa hata mpaka sasa haijakisha, lakini tulisema tunaanzia hapa kwa hii kikosi, inabidi tu maintain kikosi tuko nacho ndio tupate kuendelesha huo muungano.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo huu salama. Katika game mbili dhidi ya Polisi na Prison tumepoteza kwa sababu nahisi timu ilikuwa bado haijakaa sawa, maana wachezaji wengi tumesajiliwa msimu huu, sasa bado chemistry ilikuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo katika mechi zile mbili mwalimu amejua ni wapi tunakosea, ndio maana leo game namba 6 tumerekebisha tupata matokeo yani.
Yani mpaka anakuwa na wasiwasi sana kwamba timu yetu mwakani tunaweza tusije tukaiona. Kwa sababu nini? Hii ni mechi ya 4 Na hisi yani kabisa yani yanaweza katokea matokeo ya Singida United. Singida ilitegemea sana Mbeya City ichukue pointi zetu 6, kama sio 6 hata 4. Sisi hatuna striker. Striker haiko vizuri. Kocha wetu tunajua nilikuwa ni beki. Hii timu haina striker nzuri ambayo tunaweza tukapata magoli. Bora hata tufungwe 4-2, tufungwe 4-3, tunasema sehemu zote zilikuwa ziko loose. Lakini ukiangalia tunafungwa hatufungi.